Hivi una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Bana, tattoo ninazo nyingi tu. Mimi napenda tattoo.
Tattoo.
Yeah, kwa ninazo kibao.
Hiyo ndo starehe yako.
Yeah, ndio style yangu kubwa.
Ukitoa ile nani ya inayomalizikia kwenye jina lako inafuata hiyo.
Yeah, yani sina kitu kingine yote. Sina tattoo nyingine yote zaidi ya hiyo.
Okay.
Yeah.
Tattoo gani ambayo unaamini ulichora ikakutoka pesa nyingi?
Zote ni za gharama.
Za gharama.
Zote ya.
Hii ni mara yako ya ngapi kwa Shinyanga?
Shinyanga mara yangu ya pili.
Mara yangu ya pili.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia bwana Baddest Shinyanga ni kama nyumbani, yani huku chaka tuchaka ni nyingi sana. Yaani wewe ukipiga simu moja unaweza ukasema ah, niko Shinyanga.
Yeah, kanda ya Ziwa nimekuwa ambao wananisapoti, wananikubali, so mara nyingi huwa wananiita kwa kufanya performance.
Okay. Yeah.
Ila Shinyanga nimekuja hii mara ya pili, nilikuja mara ya kwanza, hii mara ya pili.
Okay.
Yeah.
Chaka tuchaka uwaga unazingatia nini uweze kwenda kufanya chaka tuchaka?
Chakatuchaka ni I think ni uhitaji, mimi sijui chakatuchaka wanamaanisha nini, ila
Chakatu, ni zile show yani unakuta za ndani kule watu wa mgodini, yani hamna hata show, lazima kuwe kuna stage.
mgodini
Cha msingi unaimba, una begi lako unaondoka.
ni watu ambao huwa wana miss burudani, alafu unajua watu wa mgodi wanakuwa na hela. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukawaambia kiingilio ni shilingi 10,000 au 15,000, ukakuta wamejaa kwa sababu hawapati burudani muda mrefu. Ni watu ambao wanakuwa na hela, kwa hiyo huwa ina support kwa wasanii.
Okay.
Wasanii wengi wanafanya, ila huwa wanafanya, wengine wanafanya kimya kimya, wengine wanaonesha, lakini ni kawaida, yani swala la kufanya show sehemu yote ni issue ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Mimi nilianza kukufahamu ukiwa umetoa ngoma ya ambayo umemshirikisha Shilole, ilikuwa ni remix eh? Then tukaona baadaye upo Too Much Money, lakini for now haupo na hatujui nini kimetokea, ila mnavyokujaga mkiwa kwenye lebo mnatuambia mko record label fulani, ila mkitoka hamtuambii what happened kwenye Too Much Money.
Sijawahi kuwa chini ya Too Much Money. Tulikuwa bado tujasign, ila tulikuwa na project tu ambazo Fred ka support.
Yeah.
So unajua Big ana roho mbaya, yule ana roho safi. Kwa kuna project ambazo yeye akiamua kuna ngoma akiipenda, lakini nimeipenda, anaisupport ya kwa kiasi anachoweza.
Lakini watu walizungumzia ile combination yako kati yako wewe na Whozu. Kuna ngoma ambazo okay akisoma Baddest na Whozu uwaga tunasema hii ngoma yani mwaka huu unaisha vizuri. Lakini Whozu akisema peke yake kidogo, ah, okay sawa Baddest tunajuaga una vitu vyako. Uone kama kuna haja ya wewe basi Blaza Big ya support tena?
Inawezekana na wote si wasanii, kwa muda wote inawezekana ikatoka.
Eh?
Sisi wote ni wasanii, kwa muda wote inaweza katoka project yetu mimi na yeye.
Wewe na Whozu.
Yeah.
Blaza akisupport.
Na Blaza yupo.
Big umesema.
Tumeshimane.
Eh.
Yeah, yule ana support, sio lazima nifanye na mbona mpeleke moto Ozo yupo na alisupport.
Okay.
Kwa sio lazima nifanye na Ozo ana support, ila kwa collab mimi na Ozo inawezekana muda wote.
Shakibu namfahamu ama ushawahi kusikia hilo jina?
La Shakib ni nani?
Shakibu. Yeah. Okay, ni mume wake Nazari by the way. Most of the time watu wakikuona wanakufananishaga naye.
Watu.
Eh.
Yeah.
Na kuna comment moja kuna mtu alisema ah, ise mume wa Zari kafanana na Baddest na ukatagiwa na ukacheka sana.
Mimi nafurahi kwa sababu yani unajua watu wakufananisha unakuwa huna cha kusema kwa sababu wao ndio wamefananisha. Yeah, wao siwezi kusema chochote kwa sababu watu ndio wenyewe ndio wanafananisha. Siwezi kusema wasinifananishe au wanifananishe, siwezi kujipangia mimi, wao wanafananisha. Inaweza iwe kweli au isiwe kweli.
Yeah.
Yeah.